Pride.
Mwanamitindo maarufu wa Tanzania Hamisa Mobetto amethibitisha kuwa mpenzi wake kutoka nchini Togo Kevin Sowax tayari ameondoka nchini Tanzania. Hamisa Mobetto anasema kuwa mfanyabiashara huyo ambaye kwa sasa anaishi nchini China alimuaga ili kwenda kuendelea na shughuli zake za kila siku. Mama huyo watoto wawili amekiri kwamba tangu Kevin aondoke Tanzania hajaweza kutia chochote kinywani mwake. Nikinukuu anasema hivi: "Mpenzi wangu amesharudi nchini kwao, yaani tangu asubuhi sijala, kweli kabisa," Hamisa Mobetto amesema. Aidha, Hamisa Mobetto ameongeza kuwa, naendelea kunukuu, "Inabidi afanye kazi na mimi inabidi nifanye kazi, tutakutana katikati," amesema Hamisa Mobetto. Mpenzi huyo wa zamani wa star Bongo Flava Diamond Platnumz aliweka wazi kuwa yuko sawa kuwa katika mahusiano ya mbali na mfanyabiashara huyo Mtogo. Amesema kwamba maisha yake yenye shughuli nyingi na ukweli ni kwamba wote wawili ni waaminifu, inafanya mahusiano yao ya umbali mrefu kufanya kazi.
Mimi naweza kwa sababu kwanza ni mwaminifu, pili ni mtu ambaye niko busy sana. Yaani mimi nina ratiba nyingi za kazi, za maisha, za watoto. Kwa hiyo likiwa mbali, mimi pia naweza kupata nafasi ya kufanya kazi zangu kwa ufasaha zaidi, na inakuwa pia inanifanya nimpende mpenzi wangu zaidi zaidi, kwa sababu kila siku nakuwa natamani kumuona, na kila ninapomuona nakuwa namuona kama mpya, yani kama tunakuwa tunaanza mwanzo. Yes.
Hata hivyo, Hamisa anasisitiza kuwa mpenzi wake huyo tayari ametoa mahari kwa ajili yake.
No, alisema ashatoa. Yeah, alishasema pale aliulizwa na alisema tayari. Yeah.
Kevin aliwasili Tanzania mapema wiki iliyopita na Hamisa alimkaribisha na maua kabla ya wawili hao kuwa na mazungumzo na waandishi wa habari. Katika mahojiano, Kevin alibainisha kuwa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya mpenzi wake Hamisa. Pia alifichua angekutana na watoto wa mwanamitindo huyo Fantasy Majizo na Dylan Abdul Nasib kwa mara ya kwanza. Na nukuu maneno yake: "Itakuwa mara ya kwanza kukutana nao na siwezi kusubiri. Huwa tunazungumza kupitia simu pamoja na video kwenye simu. Tutakutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza," Kelvin alisema. Kelvin alifichua kuwa yeye binafsi hana watoto, lakini akadokeza kuwa anasubiri kwa hamu kupata watoto na Hamisa. Na nukuu alichokizungumza, "Siwezi kusubiri," alisema Kelvin. Mtogo huyo aidha alifichua kuwa alikutana na Hamisa katika hafla ya faragha nchini China na akavutiwa naye mara moja. Alisema kuwa ni matumaini yake kumuoa mama huyo watoto wawili na kuwa na familia naye katika siku za baadaye. Nikinukuu maneno yake nasema hivi: "Hatujui mpango wa Mungu ni nini, lakini natamani twende kila mahali pamoja hadi mwisho," amesema mtogo huyo. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.